Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Matokeo umeyapokeaje kwanza? Suluhu ya 1-1 dhidi ya Medeama, mnaendelea kusalia kwenye nafasi ya mwisho mkiwa na alama 2 kama ambavyo mtani naye alikusanya alama 2 kwenye michezo miwili.
Ya, alama 2 sio tatizo. Tatizo kila mtu anaweza akafuzu kwenye kundi lake na akaendelea mbele. Sisi tumecheza mpira mzuri, tumedumbukiza mpira wavuni, refari anakataa. Walichotuzidi sisi hawa Medeama ni refari tu basi. Lakini katika soka hawatuzidi popote. Wamepewa penati wamepiga, sisi tumepiga goli letu la movie. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tunasonga mbele. Timu zinakuja Benjamin. Mtu ambaye tukopo tumeenda naye vizuri, Al Hilal tumetoka naye suluhu. Yoyote anayekuja Benjamin sisi tunamfunga. Kwa hiyo nakusanya pointi nyingi tu hapo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi najiamini kwamba mimi nafuzu bila wasiwasi na sina hata wasiwasi kwa sababu mpira wangu nauona jinsi ninavyocheza.
Nadhani matumaini ni makubwa kwa Yanga.
Makubwa sana, makubwa sana. Mimi naamini kwamba tunashinda mechi zote zinakuja. Zote.
Umeshaona namna ambavyo ligi ya mabingwa ilivyo ngumu tofauti na shirikisho.
Kwani sisi ndo mara ya kwanza kuingia hapa?
Miaka mingi 25 sasa.
Sawa, sawa, lakini kwamba sisi tumefungwa mechi moja, tumetoa suluhu mechi mbili. Na hizo mechi mbili nyewe zinaona watu walivyo pumzi tulivyowapiga pumzi. Kwa hiyo sisi tunajijua kabisa mpira wetu sisi ukoje. Angalia performance yetu tunavyocheza. Muda wote tumewashika shati. Lakini wanachotuzidi sisi ni marefari, na hii Yanga inaonekana dunia nzima inavyocheza mpira wake. Waangalie kina Pacome wanacheza mpira kama Wafaransa. Umwangalie watu wanavyocheza. Umemuona leo Aziz Konkoni? Mashuti hapa na Rufiji goli. Aziz Konkoni umeona mashuti yale. Kwa hiyo mimi nasema Yanga kila mtu mzuri na Yanga itakuja kuwa bora zaidi ya hivi unavyoiona.
Baadhi ya watu ni kama wanaikatia timu tamaa hivi.
Nani anaikataa tamaa? Hao anaikatia tamaa timu hajui. Tumeenda Modia, hao jamaa wamewafunga wale waliotufunga sisi tatu. Sasa wale waliotufunga sisi tatu wamefungwa na hawa. Sisi hawa wametoa suluhu, sio sisi tumetoa suluhu, wao wametoa suluhu nyumbani kwao. Ina maana sisi tumeenda ugenini na tumetoa suluhu, lakini suluhu yetu sisi inaonekana kabisa kwamba sisi wametunyima ushindi. Referee amewabeba kama ninavyokuambia, hakuna mtu asiyekataa kwamba referee ni wao. Kwa hiyo sisi tunacheza mpira mkubwa sana. Huu mpira wetu sisi mkubwa, tunaweza kucheza na timu hata ya taifa ya Ufaransa, sisi tuna uwezo kucheza nayo. Hii ni timu bora sasa hivi Afrika. Yanga ni timu bora Afrika. Lazima watu wakubali, tunacheza mpira kuliko mtu yoyote. Hii ni timu bora Afrika. Yanga ni timu bora Afrika. Lazima watu wakubali. Wanatunyonya tu, lakini kwamba tunacheza mpira sisi haujawahi kuzaliwa Tanzania.
Watu walikuwa wanapiga kelele sana kuhusiana na kocha kutokufanya sababu ya mapema ya Aziz Ki. Wewe ulitazama mpira, nadhani kipi kilikuwa kinaonekana pale kwa Mzize lakini pia kuingia Aziz?
Yule refa, yule kocha wetu sisi, wale walitusoma na yeye aliwasoma. Aziz Ki alisoma mchezo akawekwa nje. Alimwanzisha Mzize na Msonda ili apate matokeo, na baadaye kuja Mzize aje kuwanyongonyesha kabisa. Hapo hajakosea kocha, amefanya kitu kizuri tu. Kwa sababu yule kocha wetu sisi hapendi kutumia wingi. Lakini kama angetumia wingi wale pale kina, angetumia labda angeweka kina Skudu pale tungepata matokeo mazuri tu. Lakini kocha wetu ana plani zaidi ya sisi tunavyojua. Mimi nasema kocha hajakosea kwa sababu nafasi yake amepewa. Sisi hatumpangii kocha cheza hivi, panga hivi kama timu zingine. Kocha panga unavyoweza. Tumetoka suluhu, tumefungwa, tumeshinda, wewe ndo kocha. Kapatia kocha aliyoyafanya.
Shukrani sana.
Asante.